Tunapozungumza magonjwa haya ya UKIMWI na VVU, tunazungumza muda wa miaka 30 toka yameanza kuonekana hapa kwetu. Tumeanza kuyaona magonjwa haya mwaka 1983. Kwa hiyo kufikia mwakani ni mwaka wa 30. Tunaposimama hapa ni mwaka wa 29. Kwa tunapoadhimisha mambo haya, lengo kuu ni kujitathmini na kukumbushana na kutafakari kwa pamoja tulikotoka, tulipo na tunakoelekea katika mapambano yetu dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI wenyewe hapa nchini, hasa wakati huu ambapo kama taifa na dunia kwa ujumla tumedhamiria kutokomeza mambo haya ifikapo mwaka 2030. Nimejulishwa kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka huu ni imarisha usawa au equalize. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu ya mwaka jana ambayo nayo ilijikita kwenye swala la usawa. Msisitizo wake mkubwa ni kuhimiza usawa katika utoaji huduma za kudhibiti VVU na UKIMWI ili kusiwe na maeneo au makundi ya watu yasiyofikiwa na huduma, na hivyo kuondoa hali ya ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI au VVU. Na hii inatokana na ukweli kwamba kukosekana kwa usawa kunarudisha nyuma juhudi zetu za kutokomeza ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030. Hivyo ni muhimu tutumie maadhimisho haya kutafakari kwa kina na kuhakikisha tunaweka mikakati itakayoimarisha usawa ili lengo letu litimie. Napozungumza swala la usawa, nakumbuka hotuba aliyoitoa dadangu Winnie akieleza kwa vizuri vipengee tunavyoangalia tunaposema usawa kwenye maradhi haya ni vipengee gani. Lakini sikuona tofauti kwa sababu usawa aliyouangalia na aliyoueleza ni yale yale tunayoyaona kwenye maradhi ya corona au COVID-19 sasa hivi. Kwenye haya ya UKIMWI ilituchukua miaka tuseme kama 20 au 10 na kuanzia 83 tulipouona mpaka msaada mkubwa ukaja kwenye miaka ya 2003 2000 hapo. Kwa hiyo muda wote nyuma tulikuwa tunapigana wenyewe na tulipoteza watu wengi sana. Maradhi haya nayo hayaheshimu mipaka, yako dunia nzima. Kwa hiyo vile vile na COVID-19 au corona au tunaita nini? Uviko au uviko, na wenyewe uko dunia nzima na mapambano yake ni sawa na haya. Kwa maradhi haya yanayokwenda dunia nzima, kupata usawa kwenye matibabu, kupata usawa kwenye huduma, kupata usawa kwenye matunzo inachukua muda sana. Lakini tushukuru kwamba kwenye haya ya UKIMWI na VVU tayari tunaelekea huko. Baada ya miaka kadhaa sasa tunaelekea huko. Lakini kwenye COVID-19 bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Tumshukuru Mungu, wimbi lile limepungua, kumelala, na tumuombe Mungu tuendelee hivi au yaondoke kabisa. Tusiendelee hivi, yaondoke kabisa. Lakini tunapozungumza usawa, equalize kwenye matibabu, kwenye maradhi, kazi ipo. Kazi kubwa itatutegemea sisi wenyewe kuliko kutegemea zaidi nje. Tunashukuru tumepata misaada mingi kwenye UKIMWI na VVU, vile vile kwenye corona. Lakini kazi kubwa inatutegemea wenyewe mbele kama nitakavyozungumza. Ndugu zangu, mwezi Juni mwaka jana, mimi binafsi kwa niaba yenu nilishiriki na kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa ili kutoa msimamo wa nchi yetu katika kuunga mkono tamko la Umoja wa Mataifa la kutokomeza VVU na UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Hivyo sisi kama nchi kwa kushirikiana na wadau wengine Ni lazima tufanyie kazi tamko hilo kwa kuongeza juhudi na kuweka mikakati madhubuti itakayowezesha kutokomeza janga hili. Na ndio maana imesemwa hapa kuna mkakati wa tatu wa kupambana na janga hili wa kitaifa. Lakini niseme kwamba mafanikio mlioyasikia, kupunguza vifo, kuongeza ufubazi na mambo mengine yote yaliyosemwa hapa, ni kwa sababu tulipata msaada mkubwa kutoka kwa washirika wa maendeleo. Nami nisimame hapa kuwashukuru sana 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 washirika wote wa maendeleo, lakini na taasisi zote za kiraia zinazoshiriki katika janga hili. Lakini niseme kwamba kama mlisikiliza vizuri, bado wanasema kuna jambo ambalo hatujalifanyia vizuri, nalo ni swala zima la unyanyapaa. Bado hatujalifanya vizuri, bado yapo, na ndio maana tumekuja na mikakati hiyo kuondosha huo unyanyapaa. Lakini waambie kwamba safari tunayokwenda nayo katika mkakati unaofuata ni kufikia malengo ya 0-3 ifikapo mwaka 2030, lakini kwa mpango wetu ni 2026. Yaani kutokomeza ukimwi kwa kuwa na sifuri ya maambukizi mapya ya VVU, sifuri ya vifo na sifuri ya unyanyapaa. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini bado tuna safari ya kwenda. Na kwa maana hiyo, tafsiri rahisi ni kwamba katika malengo ya 0-3 tumepunguza sana maambukizi mapya ya VVU, vifo vitokanavyo na ukimwi na unyanyapaa kwa waviu, lakini tuna miaka 8 mbele yetu kufikia 2030 ili tuweze kufikia hatua ya kutokomeza yote hayo, kama tutafanya kazi kubwa ya kupunguza maambukizi sasa hivi. Lakini kwa mwendo ule ulioelezwa kwenye ripoti tofauti hapa kwamba kuna maambukizi yanakuwa ya vijana wetu wa miaka 15 hadi 24, tusipozuia lile, safari yetu itakuwa ndefu sana ya kutokomeza balaa hili. Kwa sababu vijana wale wakiambukizwa leo, tunawapa huduma zote, wanapata lishe nzuri, ARV wanazo, matunzo yapo, muda wao wakiishi unakuwa. Swala hili litakuwa tunakwenda nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema tukaelekeza nguvu sana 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 kwenye kampeni na elimu ya kusimamisha maambukizi. Lakini ndugu wananchi, niseme kwamba mafanikio hayo ambayo yametajwa hapo katika nchi yetu imeafikia katika kupambana VVU na ukimwi, ni dhahiri yametokana kama nilivyosema na juhudi za watu kadhaa pamoja na serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, taasisi za kidini, sekta binafsi na wote. Kupitia uzoefu wa mapambano dhidi ya ukimwi tumejifunza kwamba kufanya kazi kwa ushirikiano na umoja kunaleta tija kubwa, kunaleta tija kubwa. Na hapa ndipo napotaka nizungumze kwamba jambo hili tumeliweza kwa kushirikiana. Taasisi zote nilizozitaja hapa tumeshirikiana, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa kazi yake aliyopangiwa. Tumeshirikiana na tukaweza kufikia tulipofika, mafanikio tuliyoyapata. Kwa inawezekana kuutekeleza mpango wetu ujao wa miaka 5 kama tutashirikiana kama tulivyoshirikiana nyuma. Ni mpango wa sekta zote, sio mpango wa Wizara ya Afya peke yake. Ni mpango wa sekta zote. Kila sekta ina mchango katika mpango huu. Na kwa maana hiyo, na sisi wananchi wenyewe, kila mmoja wetu ana mchango wake. Kwanza kujikinga mwenyewe, lakini pili Kumkinga mwenziwe. Kwa hiyo kila mmoja tukishirikiana tunaweza kutekeleza mpango wetu na tukafanikiwa.